Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar, Mheshimiwa Omar Said Shaaban ametembelea kituo jumuishi cha One Stop Center kilichopo bandari ya Malindi jijini Zanzibar, kinachotoa huduma ya utoaji wa mizigo bandarini hapo. Mheshimiwa Omar amesema kituo hicho kina lengo la kuwaleta wadau wanaohusika na masuala ya utoaji wa mizigo bandarini hapo kwa nia ya kuondolea changamoto wafanya biashara ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakihangaika na mifumo iliyopo awali, na sasa mifumo hiyo inakwenda kuwa ya kisasa na yenye ubora katika kuleta ufanisi wa kazi zake.
Tuna kazi hapa ambayo tumepewa na Mheshimiwa Rais kusimamia kuhakikisha kwamba tunakuwa na kituo jumuishi, kwa Kiingereza wanaita One Stop Center, kwa ajili ya utoaji kwa wale wadau wa bandari wanaohusika na utoaji wa mizigo. Kituo hiki kimekusudiwa sio tu kuwaleta wadau pamoja, lakini pia kutumia mifumo ya kidijitali au ya kielektroniki katika kuhakikisha ujazaji wa fomu na malipo yawe katika dirisha moja. Kwa hiyo ni jambo ambalo Mheshimiwa Rais alitupa tulisimamie, tumelisimamia. Tayari wadau wako ndani ya chumba kimoja. Hatua ilobaki ni kumaliza mifumo. Na watu wa e-government wamenihakikishia kwamba ndani ya siku 2-3 hizi mfumo utakuwa umekamilika. Sasa hivi wanako kwenye kufanya majaribio, lakini lengo ndio hilo, na niwahakikishie kwamba wafanyabiashara kwamba tunatengeneza mazingira mazuri ya biashara hapa ambayo yatawafanya wao waweze kuleta ufanisi katika uingizaji na utoaji wa bidhaa. Hiyo ndio lengo.
Naye mkurugenzi mkuu wa shirika la bandari Zanzibar amesema mfumo huu utasaidia hasa kwa kiasi kikubwa hasa katika urahisishaji wa ukusanyaji wa mapato yatokanayo na bandari hiyo.
Leo tumepata ujio wa Mheshimiwa Waziri wa Biashara kaja kutizama status ya nini ya huu nani One Stop Center. Sasa kwa tulivyo sasa hivi na tulivyoagizwa na Mheshimiwa Rais kwamba tutoke katika ile One Stop Center kwamba unakwenda dirisha hadi dirisha, tuje katika dirisha moja. Sasa ile inakuwa inapunguza zile safari za kwenda benki, kurudi, kwenda sijui ZBS, uende nani bandarini, uende kila pahala. Ni mfumo wa dirisha moja unakwenda kulipa ili kujaribu sasa kupunguza ile mifumo iliyokuwa inakwenda katika nani na kupoteza muda wa kwenda katika madirisha au nyumba nyingine tofauti. Kwa hiyo tumetoka hapo tulipokuwa na kwenda katika taasisi tofauti. Sasa hivi tumekuja katika floor moja, lakini pia inaongezeka kuanzia hapa sasa tunakwenda katika dirisha moja. Ndio hiyo tukawa tunasema tunakwenda karibu na ule utaratibu wa single window. Lakini pia kwetu sisi kwa upande wa nani bandari, huu ni mfumo wa ukusanyaji. Sasa kuna mifumo mingine tumeingia katika mikataba ya kujaribu kuboresha hii njia za na kushusha makontena kutoka katika meli kuingia kuja katika forodha, na pia katika kujua makontena yako wapi na kuweza kuwa na better accounting systems za haya makontena. Mwisho wake inakuwa hii mifumo miwili yote inakuja kuumana baina huu upande wa ukusanyaji, lakini pia kwetu katika kitu wanaita yard management, na pia kule katika nani upande wa bahari.
Mmoja kati ya wafanyabiashara waliofika katika kupata huduma katika kituo cha One Stop Center amesema amefurahishwa na kuwepo kwa kituo hicho, kwani sasa wanaweza kupata huduma hizo kwa urahisi tofauti na ilivyokuwa hapo awali.
Okay, sasa hivi ni urahisi, ni wepesi zaidi kutokana na mwanzo tulikuwa tunapata usumbufu kwamba shipping ipo kwake, ZPC ipo kwake, ZMA ipo kwake, kwa maana kwamba mizunguko inakuwa mwingi, kwa maana kwamba sasa hivi malipo sasa hivi tunapotoka ofisini kutaka kulipa, shughuli zote tunamaliza hapa hapa moja kwa moja. Sasa tunashukuru kwa sababu sasa hivi ni rahisi zaidi, tunashukuru kwamba wepesi, tunapata wepesi katika malipo yetu au tunafanya kazi vizuri. Tunaomba, tunashauri kwamba watuzidishie bidii tu, bidii kwamba za kutupa wepesi kwamba kufanya malipo ya shughuli zetu, kwamba kama kontena zikifika, kwa kontena kufika sehemu moja, yani kila sehemu tumalizie hapa hapa.